Hello, mambo, karibu tena Happy Housekeeper. Naitwa Happiness, mfanyakazi wa ndani, niko Uarabuni. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu sana na usisite kubonyeza neno subscribe. Ndugu zangu ambao mmesubscribe, asante sana. Na tafadhali ndugu zangu, naomba msiwe mnasahau kulike video yangu. Like, like, like. Na poleni wote ambao mko kwenye mfungo. Mungu awapiganie mmalize salama. Poleni kina Shagala na kazi, najua mnapambana. Poleni sana jamani, ndio maisha. Haya basi, video yangu ya leo iko tofauti kidogo. Basi bwana, kuna story moja niliwahi kuisikia ya baina ya mfanyakazi na mfanyakazi. Walikuwa kwenye nyumba, mmoja alimtuhumu mwenzie kwamba ni mchawi, na ikatokea mpaka wakapigana. Umeona eh? Kiukweli binafsi huwaga nasikia tu hizi story. Sikuwahi kuwaza kutegemea siku moja ikanikuta na mimi. Kwa hiyo naweza kuvaa viatu vya yule ambaye alituhumiwa. Kwa nini alifikia hatua ya kuanza kupigana na yule ambaye amemtamkia kitu kama hicho? Kwa hiyo kwa upande wangu kiukweli, jamani, nimekaa ndani ya siku tatu kila nikitafakari nabubujikwa na machozi. Najiuliza nimekosea wapi? Nimekosea nini? Ni kwa nini itokee? Nimelia sana. Na kulia sio kwamba mimi ni dhaifu. Nashukuru Mungu nimelia nitoe uchungu wangu. Na namshukuru Mungu pamoja na hizo tuhuma, lakini nimekuwa mtulivu, sikutaka kuanzisha fujo. Nimetulia, nilikuwa nikiomba Mungu, nisubiri majibu. Unajua kila kitu kinavyotokea kinatokea kwa sababu. Na niseme mimi kwangu mimi nimejifunza. Nimejifunza kwamba lolote linaweza kutokea ikiwa mpo kwenye halaiki ya watu au jumuiya. Unajua kila mtu anakuja na tabia zake. Na niwarudishe nyuma kidogo, nishawahi kuwashauri sana wafanyakazi wa ndani, mnapofika huku, kwanza kabisa mtangulizeni Mungu. Si wote wanakuja hapa wakimtanguliza Mungu. Kuna wengine wanakuja na vitu vyao. Wataenda kwenye nyumba, watafika kwenye nyumba, watakutana labda na nyumba zenyewe zimewekwa vitu vyao, unakuta havipatani. Sasa mkikutana pamoja, mwingine kujihami, inawezekana labda yeye ana hivyo vitu, lakini ili ajifunike kwenye kivuli kwamba yeye ni msafi, inabidi kwanza akuchafue wewe ili yeye aonekane msafi. Kwa hiyo mimi nimeona ni share hii video maalum kwa wafanyakazi, haijalishi wa ndani au mko kwenye makampuni. Vitu vya kuhisi, unamuhisia mtu fulani ni mbaya. Halafu sasa fikiria madhara ya kuhisi, na halafu unatoka unaenda kusema nje. Huwezi kujua adui yenu kati yenu ni nani. Mambo yanaweza yakatokea makubwa sana, alafu baadaye ukaja ukajijutia. Mmeona ndugu zangu? Kwa hiyo mimi niseme kabisa, kabla hujaropoka kitu jifikirie. Halafu siku zote tujitahidi kufikiria kwamba je, ningeambiwa mimi, unajisikiaje? Wewe usiropoke tu kwa sababu umejifurahisha, umepata amani ya moyo. Unavyomwona mwenzio anaumia kwa kile ambacho umemfanyia, unapata amani gani wewe? Siku zote hakuna kitu ambacho utakifanya kibaya kikaenda bure usije ukakilipia. Kwa hiyo ndugu zangu, wafanyakazi wenzangu, nawakumbusheni sana, lieni na Mungu, msitegemee labda sijui mizizi mkatoka nayo Tanzania au Afrika mkaja nayo makazini, haitakusaidia kitu. Kwanza unajitengenezea wewe wasiwasi. Kila wakati utakuwa una wasiwasi hicho kitu chako ambacho unatembea nacho wewe. Umeona eh? Utakuwa una wasiwasi, hivi sijui wataniona au vipi. Sasa kwa nini ujipe wasiwasi? Hebu baki na Mungu, inatosha.
Basi bwana, siku hiyo kama saa 3 hivi asubuhi kumesha kucha, nikiwa nimelala, mwenzangu akawa naye amelala hapo pembeni, nikawa nasikia sauti ya chini sana ikiniita, lakini mimi sikuitilia maanani, nilijua kama ni mtu anaongea na simu au anasali kitu kama hicho. Kwa hiyo nikaipotezea ile sauti. Baadaye nikainuka nikaenda chooni, nikarudi kwenye kitanda changu. Nimelala tena nasikia ile sauti. Wakati huo naisikia nikasema hebu niinuke. Ile nainuka, anayeniita amekaa kwenye godoro. Ikabidi nikae vizuri, nimuulize una shida gani? Kama una matatizo hebu sema, tujue jinsi gani ya kusaidiana. Una shida gani? Nilichoulizwa mimi, unataka nini? Unajua, labda nilihisi labda kwa sababu nimemuuliza ndio maana ananiuliza hivyo, sikuelewa. Nikasema hapana, kwa nini aniulize hivyo? Kwa sababu siku zote tunaongea vizuri, tuna mazungumzo mazuri tu, hakuna shida yoyote. Namuhoji tena. Ikabidi sasa nifungue dirisha ili nimuone vizuri, tuonane vizuri. Kumesha kucha saa 4 asubuhi. Nikamuuliza tena, ananiambia mbona unanifatafata? Unajua hiyo kauli ilikuwa kama nimepigwa na bumbuazi, nimepigwa butwa, sielewi. Anaongea yuko serious au kuna nini? Simuelewi. Nikatoka nilipokaa namsogelea. Nataka nimguse tuongee vizuri. Akaniambia usinishike. Baadaye mwenzangu wa pembeni akaniambia huyu amepandisha. Nikamwambia amepandisha? Amepandisha nini? Akaniambia ana mashetani huyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa sielewi kinachoendelea, lakini mwenzangu wa pembeni alijua kinachoendelea. Basi nikamuuliza sasa tunamsaidia vipi? Akasema basi ngoja tukamuite dada mmoja ambaye atamsaidia kumsomea ili awe sawa. Umeona eh? Nikamwambia basi sawa, wazo zuri. Akainuka akamfuata. Akaitwa yule dada akaingia ndani, akaanza kumuuliza una shida gani? Akatamka vile vile, Happy ananifatafata, anataka nini? Ikabidi yule dada aniulize mimi maswali. Mimi kiukweli nikamwambia kwa sababu yeye yuko hapa, aseme yeye mimi namfanya nini. Hakuongea tena zaidi ya kuchukua shuka kujifunika kulala chini. Kwanza kabla ya kulala hapa akawa kama anajitetemesha fulani. Akajifunika shuka akalala. Yule dada akasema siwezi kumfanyia dua isije haya madudu yakanirudia mimi. Nikamwambia sasa basi kama kuna uwezekano hata akaitwa mtu kama ni shehe aje amfanyie dua. Akasema hakuna mtu anaweza akafanya hicho kitu huku ugenini, nani tutamuita? Atabidi afanye mwenyewe. Basi alivolala, alivyoamka baadaye akamfuata, akamwelekeza jinsi ya kufanya nini, ya kusoma. Basi namshukuru Mungu, akafuatisha vile vile, akaanza kusoma hapo masaa 5. Mimi nilikaa hapo masaa 5, nilihakikisha anasoma mbele yangu.